Jembe, tumwangalie mnyama Simba Sports Club kwa upande wake katika kundi ambalo amepangwa nadhani kundi D, akiwa na Esperance, Simba mwenyewe, Petro de Luanda pamoja na timu Stade Malien kutoka Mali. Kundi la mnyama unalionaje? Ni kama mnyama watu wengi wamemtabiria kwamba kama kundi labda lilivyokaa, kwa maana Esperance anaweza akawa wa kwanza, yeye akawa wa pili. Wewe unaonaje tathmini yako?
Mimi tathmini yangu itatofautiana kidogo na watu. Kwanza, hakuna kundi jepesi kwenye Champions League. Otherwise kama wewe una underestimate watu. Ukiangalia Stade Malien jinsi walivyofuzu, ilikuwa timu ambayo wengi hawakuitarajia, lakini imeweza kufanya vizuri. Na Mali ni sehemu ya timu ya nchi yenye vipaji vingi sana. Wanakosa kuwa na timu zenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo maana yake utakutana na watu ambao asilimia kubwa wana uwezo, na ukiangalia timu yao asilimia kubwa ina vijana wengi, a fresh team. Lakini timu za Angola wote tunazijua. Petro ni moja ya timu matajiri wa Angola, matajiri wa mafuta. Ni moja ya timu bora za Angola na ukanda wa COSAFA. Kwa timu ambazo za South Africa wamewahi kukutana na wale wanalijua hilo, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna ushindani mkubwa sana. Esperance unapowazungumzia, yes, na watu wanawapa nafasi ya kwanza, lakini mimi kwangu ungeniambia ni washauri Simba, ningewaambia wa aim nafasi ya kwanza. Yaani wao wa aim kufuzu kwenye group kama timu namba 1 juu ya Esperance, kwa sababu Simba inakutana na timu ambayo wapo top 5 ya Afrika, si ndio? Timu ambayo imewekwa bingwa mara 4 Afrika. Lakini Simba ili wawe wakubwa sasa lazima kuwashinda hao Esperance, na imekuwa ni muda mrefu sana Simba hawajawahi kukutana na timu za Tunisia. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha Simba kujipima, lakini kuidharau Stade Malien au kuidharau Petro, nafikiri itakuwa ni jambo baya sana. Na niwakumbushe, ukiachana na hivi karibuni Simba walikwenda wakatoa sare na Bravo, lakini Simba bado hawana rekodi nzuri sana Angola. Mara ya mwisho kama unakumbuka, ingawa imekuwa muda kidogo, na timu ilikuwa inaitwa Libolo. Simba walikwenda wakapoteza kule kwa mabao 5. Ilikuwa moja ya timu tajiri kiasi muonekano wa hii Petro. Kwa hiyo Petro ukiangalia timu ambayo inachukua wachezaji Ureno, wachezaji Brazil, wanakuwa wana maandalizi mazuri, wanaenda kufanya maandalizi Ureno, wanaenda kufanya maandalizi Brazil. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi, na Simba wasifuzu kwa hisia, kwa maana timu hii ndogo, timu hii kubwa. Wanachotakiwa ni kushinda uwanjani. Kwa hiyo waende kila hatua, mechi ya kwanza waanze kuhesabu zile mechi, tumeshinda, inatakiwa ya pili tushinde. Ikiwezekana na Esperance waseme sisi tunataka kushinda, sio kwenda kutoa sare au nini. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna ugumu pia.
Unamwona akiendeleza rekodi yake ya kufanya vizuri kwa sababu Simba huku mara nyingi kwenye michuano hii robo finali imekuwa mazoea kwake.
Kama watajiandaa, wakiandaa, wakiamini robo finali watafika kwa hisia na rekodi yao, kwa sababu waliwahi kufika, hilo litakuwa ni tatizo. Lakini kama wakijiandaa vizuri na wakatengeneza mazingira ya kuhakikisha wanafanya vizuri, inawezekana kabisa. Na kwa level yao, uzoefu wao, mimi naamini pia watakuwa na nafasi, lakini kwa vitendo. Msisitizo wangu ni kwamba iwe kwa vitendo, isiwe kwa hisia na rekodi.
Lakini Jembe, tuliangalia hapo mechi za qualify kuingia group stage. Ulizungumza kwenye nafasi ya performance, timu zetu hazikuwa na performance bora. Hiko ni moja sababu ambayo watu wengi imekuwa na wasiwasi kuona timu zetu zinaweza zikafuzu, wakirifaa tathmini yako kwenye hatua ya knockout kuingia kwenye group stage.
Kama unakumbuka, mimi nilikuambia tena Yanga wana nafasi, na ambao watu wengi walikuwa wakiamini Yanga haina nafasi. Nikakwambia kwamba naona Yanga wana nafasi kwa sababu ya experience yao na timu wanaokutana nayo. Ingawa timu waliokuwa wanakutana nao ilikuwa ni bora sana. Na nafikiri ukiweka timu nne za kwetu, kwa maana ya kwetu za kwetu mbili, Simba na Yanga, alafu uchukue Nsingizini na wale Strikers. Strikers walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko timu zote hizi tatu. Lakini Yanga wamefanikiwa kufuzu. Mimi ndio naona ni jambo zuri sana kwa sababu Yanga wamefuzu kutoka kwenye pressure. Simba wamefuzu kutoka kwenye pressure kwa sababu unaona Simba hata mashabiki wao mechi ya pili pia hawakufurahia. Kwa hiyo ni jambo zuri au nafasi nzuri kwao sasa kuanza kujirekebisha ili wakianza hatua au safari ya makundi isilingane na safari ya ilivyokuwa kufuzu kuja kwenye hatua ya makundi. Kama wangefeli ingekuwa ni jambo baya zaidi. Lakini pia kama wangefeli wakiwa na kiwango kizuri zaidi, saa zingine wangeweza kukutana na surprise kwenye makundi. Lakini sasa hivi Yanga na Simba wana nafasi ya kujirekebisha kutokana na mwendo wao ambao haukuwa mzuri kwenye hatua ya awali na hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga na Simba kwamba nafasi au safari haikuwa nzuri. Sasa wana muda wa kuirekebisha. Na wanairekebisha vipi? Nimesema Isaya, wanakuja kucheza ligi hapa nyumbani. Kwa hiyo timu yao wana nafasi ya kuipima katika hatua hiyo na kuangalia nini wakifanye. Kwa sababu mimi nilizungumzia siku zile watu wakawa wanalalamika. Wachezaji Wengi wa Yanga na baadhi wa Simba ambao wamesajiliwa wa kigeni au wapi hawajakliki kwenye timu zao, wameshindwa kufanya vizuri. Hata niliona mlimtoa yule Folz, si ndio? Lakini mimi bado naona wachezaji hawakuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu hata baada ya kuondoka yeye mechi iliyofuatia ile pia bado kiwango hakikuwa bora sana pia. Kwa kocha aliyopo sasa ndio ana kazi hiyo, lakini wachezaji ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kubanwa ili waweze kuonyesha kiwango bora zaidi.